Mlinzi? Nani mlinzi?
Ile swali nikuulize, kwa nini ulimdanganya mdogo wangu kwamba ni mlinzi?
Kumbe yule. Mimi nilikuwa tu namtania. Si unajua tena yule mtoto.
Hiyo michezo anacheza mimi naijua. Iwe mwanzo mwisho kumfuatilia mdogo wangu. Sio umenielewa?
Da. Na bahati mbaya. Na huyu tena kaja akanichamba. Sema poa, ndo harakati za utafutaji.
Dada samani.
Bila samani shoga, niambie vipi mpaka kama umepotea?
Hapana, mimi sio mgeni, ila nahisi naye mtafuta ndo atakuwa mgeni.
Nani huyo? Labda namjua, hebu niambie.
Kuna kijana mmoja hivi anaitwa Dogo Chogo. Nilikuwa naulizana anapoishi. Vipi unapafahamu?
Oh, kumbe Dogo Chogo. Yule mtoto wa yule mama pale mshangazi mmoja hivi napajua vizuri.
Afadhali dadangu. Vipi, unaweza kunipeleka?
Kupeleka tu shogangu. Twende nikupeleke.
He, kaka, ni kitu gani kilichotokea kati yako na Eva?
Nini
Maana nilikutana naye jana akiwa na hasira kiasi cha kwamba hata mimi anajibu vibaya.
Hayo hapo ni makasiriko yake tu. Sis, ani kama mimi hapa nina husika.
Kaka, najua humpendi, lakini vumilia, usimvunje moyo.
Hasi nati hivi humu hamna kazi? Hebu nenda kapike hapa. Maana hapa nasikia tamu. Alafu acha umbea.
Ni ushauri tu, maamuzi yako mwenyewe.
Odi. Hapa ndo kwa mama Chogo.
Asante.
Odi mama Chogo.
Oh, karibu.
Asante.
Karibu shoga yangu. Naona hata umeniletea na mgeni.
Shoga yangu nimemkuta huko anashangaa shangaa tu, haelewi hata aelekee wapi, anamtafuta mama Chogo.
We. Karibu mdogo wangu.
Asante. Wewe ndo mama Chogo?
Eh, wallah. Wala hata hujakosea. Mimi ndo mama Chogo shoga yangu. Mimi ndo mama Chogo hapa mtaani. Uliza hata mtoto. Mama Chogo aka mshangazi. Wala hata hujakosea. Karibu.
Vizuri. Sasa nimekuja hapa, nimepata vitu vyangu. Kama mwanao kashinda kulea, wapo walimwengu wa kulelea na walimwengu ndo sisi.
He? Wewe umetumwa eh? Wewe bibi koma. Nakwambia koma na ushike adabu yako. Hivi kwa kuniangalia mimi juu mpaka chini naweza nikaenda labda nikazaa mtoto jambazi? Eh? Nakwambiaje, shika adabu yako. Kwanza hivyo vitu alivyochukua mwanangu kachukua vitu gani kwa mfano?
Mwanao ni mwizi, karibia vitu vyangu. Nilichofuata hapa ni vitu vyangu. Wewe unajiita sijui mshangazi mwenyewe, una kazi ya kulelea watoto wa wengine, mtoto wako kukushinda.
Haya, na wewe shoga yangu wewe snitch eh?
Umeamua kutoka kule kote na kimavi uje kuniletea hapa nyumbani kwangu, si ndio?
Shoga yangu mimi hata sijajua. Yaani nikajua ni ndugu yako, labda mgeni wako nimlete.
Nimekuja hapa kama ubaya ubwela, kama mbwai mbwai. Mnanitambua vizuri eh? Sasa subiri na waulize. Mlienda leba kweli nyie? Yaani mimi niende nizae mtoto jambazi. Nyie mmekuja kwa ajili ya ugomvi eh? Mimi ndo mama Chogo, mimi ndo mshangazi, sishindi na kitu hapa nyumbani. Hivi mnatoka kule wanawake wazima kiguli mbele, kiguli nyuma kuja kunifuata mimi kwa mtoto wangu. Sasa nyie nisubirini hapa.
Wewe mtoto dadako yupo?
Hapa hujakuta mti wala gogo. We dada, dadangu hayupo.
Sasa nisikilize, nataka nikuachie ujumbe wangu, akifika umfikishie.
Jamani, ushaanza kuchangamka. Eh? Dadangu hayupo, nishaambia dadangu hayupo. Kwa ajili gani mambo masuala yenu nyie msimwambie wenyewe mpaka mnanifuata mimi?
Ha, sasa wewe mtu mwenyewe hayupo. Sikia. Akifika mwambie Kidawa alikuja. Kasema anataka pesa zake. Hataki nimwakumbusha siku ya shughuli ikifika. Si unanielewa?
Kwa hiyo mambo yote ndio nimwambie mimi.
Ndio mwambie mimi nani?
Aya, unalipa shilingi ngapi? Maana sasa hivi pesa mbele kama tai.
He, wewe mtoto basi. Ndio ambaye mwenyewe nikimuona mambo asiwe mengi. Maana mimi kuna maelekezo ya dadako akifika umwambie na masuala ya hela. Sawa uone.
Hey, sasa hivi nimeanza kuwakomesha. Neno na sasampa, sio ananielewa. Maana yake nishachoka kuagiza ovyo ovyo, nishachoka kama ananiweza vile.
Vipi? Mbona unaonekana uko sawa? Shida nini?
Wewe acha tu.
Usitaki kuniambia ni Tony tena.
Unahisi nani mwingine? Amaila, nampenda sana Tony na nipo tayari kwa chochote ili niwe naye.
Eva, unajisikia kile unachokiongea? Hakuna tuzo ya uvumilivu kwenye mapenzi.
Hata hiyo tunzo haiwezi kufikia thamani ya upendo wangu.
Hii tatizo. Ah, vipi? Kazini umeenda?
Sijisikii vizuri bana.
Zamani ulikuwa kifaa, ulikuwa unasumbua. Sikupatii picha, alikuwa anakusalaliaje.
Kwa sasa hivi wewe
Sasa hivi anakuona.
alafu unajua nikwambie nini?
Niambie.
Yaani hapa pressure si pressure, joto si joto. Eh baba, unajua nilikuwa sijui kama una shughuli nzito hivyo.
Mimi si nilikwambia moto wangu huwezi. Ukanidharau. Umeona sasa? Alafu unajua mimi naogopa sana kukaa na wewe hapa. Alafu nikija nikikutwa hapa, tukikutwa hapa ndani itakuwaje? Sitakuwezesheni.
Mpemba huyo aliokosa mji wa kuishi anaishi kwenye mtaa uliochangamka. Vipi? Unafanya nini hapo?
Sasa kukute nani na wewe? Eh? Wewe unaogopa nini? Hapa atakukuta nani wakati hapa ni kwangu? Wewe unataka kukute nani hapa? Wewe kuwa na amani. Tulia mtoto. Eh? Nikupe vitu adimu.
Nipe vitu mara ngapi ngarusha ni pamoja hapo nimepaga audio. Alafu mimi Sitaki watu wajue uhusiano wetu mimi na wewe ujue, mimi nataka iwe siri. Tuficheni mtu asijue.
Wewe chizi nini? Hebu naomba usinitibu ukaniharibia muda wangu bure. Watu sasa hivi tuna mudi nzuri, wewe unaanza eti sitaki watu wafahamu. Kwa nini? Eh? Mimi sio mwanafunzi, wewe sio mtoto mdogo. Unaelewa eh? Shughuli iliyoendelea umeiona. Hutaki watu wafahamu nini? Au na wanawake zako huko nje wanakuchanganya?
Hapo naganda. Kwani wewe hapa wewe unafanya nini? Yaani Mungu sijui umekosa kazi za kufanya yani. Yaani unakuja hapa unapenda kunifuatilia sana. Kwa nini?
Ngoja kwanza. Usiwe kama pulupala wa palapula. Tulia. Vipi unaonaje ukaja kujiunga na mimi kwenye issue zangu za utongozaji?
Toba, astaghfirullah jamani. Wewe zombi yani. Yaani mimi siku zote najua una akili, kumbe una akili kabisa. Yaani katika siku ambazo mnazo leo ndo mnazo kabisa, nimepitiliza kabisa. Kama una kazi sema nikupe kazi.
Mwanamke naye ni wewe tu. Unanipa raha, unanikosha ujue. Alafu mimi sina maana hiyo. Mimi namaanisha kwamba ujue ni mkubwa kwangu kiumri, alafu itakuwa ile picha nzuri.
Hebu muone huyu. Mkubwa mkubwa nini? Eh? Kuna kipi umekiona umekishangaa hapo? Hakuna mambo ya umri, umri ni namba tu. Sawa mpenzi wangu, usiogope. Mimi nakuahidi hivi, ukiwa na mimi nikuahidi, yani chochote utakachokitaka naomba useme lolote utakalo, yani nitakupa vitu adimu ambao hujawahi kupewa. Kwanza nikuulize kitu, niangalie. Unanipenda?
Kazi? Kwa kazi gani uliokuwa nayo wewe kuja kukaa hapo? Unafanya mimi mjinga sana eh? Sasa wewe sikia. Wewe endelea kukaa hapo kupoteza muda. Alafu ngoja mimi mzee nikatafute piskali huko.
Kwa hiyo mrembo bwana. Sikia nikwambie kitu kimoja. Usicho kitu ambacho ukidumu katika mtaa. Mtaa bwana ushachafuka. Utakuja kukazwa na watu wa mtaa mama mtata ambao na utata wake. Sasa jichanganye. Mkanda kama mpigwa juju. Chenzi.
Mimi sijui kama rafiki kama mimi ninavyokupenda. Yaani mimi nakupenda yani. Alafu uje mimi nataka tena ujue.
Hebu niache huko.
Mimi nataka tena ujue.
Ah, mimi wewe usinakasirika wewe.
Mimi sikasiriki.
Naomba uvae nguo uende kwa.
Mimi sikasiriki.
Kuna watu wanapenda kula kuliko chula, kuna watu wanapenda kula kuliko chula.
Afu mwanangu wewe jau.